Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa Jamii TV, karibu tena katika mfululizo wa taarifa zetu, na taarifa ya leo inasomwa nami Rehema Ramadhan Saidi. Watendaji wa chuo cha Kiislamu Pemba wametakiwa kujiendeleza kielimu ili kuendana na wakati tulionao. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mratibu wa mafunzo ya walimu Pemba Khamis Mohamed Yahya wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa watendaji wa chuo hicho. Amesema watakapojiendeleza kielimu katika maeneo yao wataendana na wakati tulionao na kuweza kufanya kazi kwa makini na ufanisi zaidi.
Chuo pamoja na wizara kwa ujumla imeamua kuwapa haya mafunzo. Lengo lake hasa ni kuwafanya kuwa watendaji bora, sababu kadiri utakapoifahamu vizuri kazi yako, basi utakuwa mtendaji mzuri vile vile. Lakini pili, utaepukana na makosa katika kazi. Kwa hiyo kwa mnasaba huo ni muhimu sana kuwa makini sana, kuzingatia vizuri sana ili uweze kufanya kazi zako vizuri sana. Tunafahamu sana sasa kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya katika wizara na katika serikali kwa ujumla. Kwa mabadiliko haya yatagusa kila pahali, kila sekta itaguswa. Na mabadiliko yenyewe ni kwamba ni katika kuelekea ufanisi zaidi wa utendaji kazi katika serikali na katika ofisi zote za serikali. Sababu serikali inapambana kutoa huduma bora kwa wananchi. Hiyo ndio malengo hasa ya serikali. Kwa ili uweze kutoa huduma bora, wewe na kutoa huduma bora kwa nafasi yako ni ili kufanya kazi zako vizuri. Kwa lazima uwe na elimu, lazima upate mafunzo kama haya kujiendeleza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini sana na kufuatilia kwa karibu mambo haya. Mimi nafahamu hapa katika mafunzo haya mtapata nyinyi kuelewa vya kutosha idara au wizara ya elimu ikoje na kazi zake zikoje na mambo mengine mengi. Lakini vile vile kwa sababu mwanasheria yupo, naamini mtafahamu sheria za kazi, na hawa watu ni watu wa utumishi, mtafahamu kanuni za utumishi. Yote haya ni muhimu sana, kwa sababu ukifahamu kanuni za utumishi na sheria za kazi utapata kujua haki yako ni ipi, lakini na wajibu wako ni upi, kwa sababu haki yatakiwa iendane na wajibu utekelezaji wake. Kadiri utakavyoitekeleza vizuri wajibu wako, ndo haki yako utakapoipata vizuri vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana, na nyinyi kwa sababu mnahudumia chuo, hii ni sehemu ya taaluma. Watu walivyo, ukienda hospitali watu wote wanaona kama madaktari, hata yule orderly ataitwa daktari, au sio jamani? Huyu ni daktari. Na nyinyi ndio vile vile, wakija hapa mtu anahesabu nyinyi ni mwalimu wa chuo. Kwa hiyo kwa vile wewe unahesabu kama mwalimu wa chuo, basi na hadhi yako iendane vile vile. Si mwalimu wa chuo, lakini pamoja na kama unafanya kazi za kawaida, lakini upate heshima ile ile. Kama mtu akikuta mwalimu wa chuo, basi japo hufiki katika level ile, lakini angalau ile status ile tunasema ile heshima yako basi inakuwa nyingine tofauti na kama ungekuwa unafanya kazi sehemu nyingine. Sasa haya ukiyafahamu vizuri sana mambo haya, basi wewe utakuwa makini, kwa sababu sisi walimu, nyinyi hapa maana yake ni chuo cha walimu, na mwalimu popote pale yeye anakuwa tunasema na limited privacy, yani atakula yeye basi ile hoteli basi mpaka ajifiche, hata kama ana njaa, lakini hawezi tukuingia yeye kwenye hoteli au mgahawa tu ovyo ovyo akala.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa chuo hicho Mkasha Sharif Hamadi amesema mafunzo hayo yatawajengea uwezo wa watendaji wa chuo hicho na kuongeza ufanisi katika kazi wanazofanya.
Lengo la kuwajengea uwezo watumishi wasiokuwa walimu.
Katika mafunzo hayo, mada zilizojadiliwa ni kanuni za utumishi wa mwaka 2014, uzalendo kwa nchi na utumishi. Mtazamaji, na hapo ndio nafikia tamati ya taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment juu ya taarifa tunazokuletea ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi kila siku kupitia chaneli yetu YouTube channel ya Jamii TV. Asante.